Karibu katika sehemu ya tatu ya somo letu la ndoto, ambapo siku hii ya leo tunakwenda kufanya mwendelezo wa kutoka sehemu ya pili na tunaelekea kwenye sehemu leo tuko katika sehemu ya tatu. Na sehemu hii ya tatu tunakwenda kuongelea ndoto pamoja na maono. Ndoto pamoja na maono, sehemu ya tatu, ambapo leo tunakwenda kujikita hasa kwenye eneo ambalo linakwenda kutuonyesha vyanzo vitatu vya ndoto kwa mwanadamu. Vyanzo vitatu vya ndoto kwa mwanadamu. Na vyanzo hivi vitatu kwa mwanadamu, vya ndoto kwa mwanadamu, kumbuka nilikueleza mara ya kwanza kwamba ndoto ni wakati ufahamu umelala na roho inakwenda kuwasiliana na kumbukumbu pamoja na hisia. Roho inakwenda kuwasiliana kumbukumbu pamoja na hisia. Na nilikwambia kwamba roho zinawezekana kukawa ni aina mbili za roho. Inawezekana kawa ni roho wa Mungu au inawezekana kawa ni roho mchafu. Naposema roho wa Mungu namaanisha Roho Mtakatifu. Naposema roho mchafu ni ile roho inayotenda kazi ndani ya adui Ibilisi Shetani. Haleluya. Kwa hiyo naomba niende moja kwa moja nikipitia katika kitabu kile cha Hesabu 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6. Mungu hapa anajaribu kuongea na sisi wazi wazi kabisa, akiwa anamaanisha chanzo cha kwanza cha ndoto. Chanzo cha kwanza cha ndoto ni ndoto za kiungu. Maana yake Roho Mtakatifu amekuja kutembelea kumbukumbu na hisia na kuweza kuachilia ujumbe na kuweza kutoa maonyo na kuweza kutoa maelekezo na kuweza kumtia moyo mwanadamu. Nimesema kwamba naomba tuangalie katika ile kitabu cha Hesabu 12 mstari ule wa 6. Biblia inasema kwamba kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Akiwepo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Hii inatuonyesha kwamba Mungu husema na mwanadamu kupitia ndoto. Maana yake kwamba Mungu husema na mwanadamu kupitia ndoto, kwa andiko hili na kwa ujumbe huu kwamba Mungu atakuja katikati na kusema au atajionyesha kupitia maono. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Hapa inatuonyesha kwamba hii ndoto yoyote ambayo ataiota mwanadamu, maana yake ni roho wa Mungu amemtembelea na hata Mungu amekuja kujionyesha au ameleta maono. Kwa maana yake ni kwamba Mungu anaweza kusema nasi kupitia ndoto. Mungu ni kweli kabisa, ni na uwezekano mkubwa kabisa ambapo Mungu mara zote husema na wanadamu kupitia ndoto. Ngoja niseme jambo moja. Mara nyingi sana mwanadamu amekuwa yuko busy sana, au ufahamu wake umekuwa busy sana nyakati ufahamu unapokuwa uko active au ufahamu uko katika utendaji kazi. Nimesema hivi, ndoto ni wakati ufahamu umelala. Kwa maana yake Mungu hufanya mawasiliano na mwanadamu nyakati zote, iwe mchana iwe usiku. Mungu hufanya mawasiliano na mwanadamu nyakati zote. Shida ni kwamba nyakati za mchana fahamu yetu inakuwaga ziko busy sana. Kwa hiyo mara nyingi kuna uwezekano mkubwa wa kumisi ujumbe au kuto kusikiliza au kuto kutia makini na kupata ujumbe kutoka kwa Mungu. Inawezekana akawa ni maono, maonyo, inawezekana akawa ni maono, inawezekana ikawa ni tahadhari, inawezekana Mungu akana kujenga au Mungu anakupa majibu ya kitu fulani ambayo umekuwa ukijiuliza kwa muda mrefu. Lakini sasa unakuwa ufahamu unakuwa uko busy na kufocus na mambo mengine. Unaangalia kama wewe ni mfanyakazi, maana yake ufahamu wako umefocus kwenye pale kazini, majukumu uliopewa, mikakati uliyopanga kuanzia asubuhi, kuangalia maisha yako, maisha ya ndugu zako, chochote kilichokuzunguka kwenye maisha yako. Kwa maana asubuhi mpaka jioni mwanadamu yuko busy, ana mambo ambayo anahakikisha anatimiza, na wakati wote huo ufahamu ndio unashughulika na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo unakuta ni ngumu mara nyingi sana kusikia sauti ya Mungu nyakati za mchana, ingawaje kuna watu wanasikia sauti ya Mungu wakati ya mchana. Na ndio maana kuna wakati ambapo mwanadamu anahitaji nyakati za utulivu ili kuweza kusikia sauti ya Mungu. Nyakati za utulivu ni zipi? Nyakati za utulivu ni wakati wa maombi. Nyakati za utulivu, wakati umejitenga. Nyakati za utulivu ni wakati uko katika kufunga na kuomba. Na ndio maana ukiwa kwenye kufunga na kuomba inabidi vitu vingi sana, majukumu mengi yapungue, ili uweze kuwa na nafasi ya kusema wewe, kuongea na Mungu ambaye ni maombi, na wakati huo uweze kusikia kutokea kwa Mungu, kwa sababu maombi ni njia mbili, ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Maana yake kuna nyakati wewe unasema Ya kwako kwa Mungu. Mungu anasema njooni na hoja zenu, unapeleka hoja zako kwa Mungu. Na kuna wakati wa kusikiliza watu wa Mungu, sio mtu wa kuomba tu. Umeomba, unaomba, unaomba, huna muda wa kusikiliza. Kuna muda wa utulivu wa kusikiliza Mungu anasema nini baada ya wewe kuomba, baada ya kupeleka hoja zako, au baada ya kwenda kuuliza maswali magumu kwa Mungu. Kuna nyakati ambazo unatakiwa ukae, utulie, uweze kumsikiliza Mungu, usikie Mungu anasemaje katika maisha yako. Kwa mfano huu utaona kwamba hizi ndio zile nyakati ambazo tuchukule mfano wa Yakobo. Hizi nyakati ambazo tuchukule mfano wa Yakobo. Yakobo alikuwa anatoka nyumbani kwao na anaelekea kwa mjomba wake Laban. Biblia inatueleza kwamba alifika mahali akapumzika, na mahali pale alipopumzika alilala. Baada ya kulala usingizi, akaota ndoto. Katika ile ndoto aliota malaika wakipanda na kushuka. Aliota ngazi ambayo imesimama duniani na imekwenda juu mbinguni, ambapo malaika wakipanda na kushuka. Katika ndoto ile Yakobo akasema hakika, baada ya kuamka akasema hakika hapa ni mahali pa nini? Hapa ni mlango wa mbinguni, au kwa Kiingereza tunaita ni spiritual portal. Spiritual portal ni mahali ambapo mbingu na dunia inaunganika, ambapo inaunganika kwa maana ya kwamba katika ulimwengu wa roho ni mahali ambapo malaika wanaweza wakapanda na kushuka, ni mahali ambapo Mungu anaweza kupitisha vitu, ni mahali ambapo wanadamu wanaweza wakaenda wakaweza kufanya chochote. Spiritual portal inawezekana ikawa ni kama madhabahu. Tuchukulie mfano wa madhabahu ile tu tunaita spiritual portal, maana yake kuna mlango unaounganisha mbingu pamoja na dunia. Kwa hiyo niseme hivi, katika ndoto hii ya Yakobo tunaisema, ambayo inapatikana katika kitabu kile cha Mwanzo 28, ambapo utasoma mstari wa 10 mpaka wa 16. Biblia inasema hivi, Mungu anaongea katika hii ndoto. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 13, tazama Bwana amesema juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abraham baba yako, Mungu wa Isaka, na nchi hii uilaliayo nitakupa wewe na uzao wako. Akaendelea kutoa promisi nyingi sana pale, ahadi nyingi sana. Lakini hapa Mungu amedhihirika kwa Yakobo. Kwanza amejitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa Abraham. Maana inawezekana Yakobo kwa imani yake kipindi kile, Mungu wa Abraham, ndio niseme hivi, Mungu wa Abraham ndio ana trend. Maana yake ni kwamba Mungu wa Abraham ndio walikuwa na evidence, wana ushuhuda ya matendo makuu aliyokuwa akiyatenda. Kulikuwa kuna miungu mingi sana, lakini Mungu anajitambulisha hapa specifically kwamba mimi ni Mungu wa Abraham. Kama hajaeleweka vizuri, naambia mimi pia ni Mungu wa Isaka baba yako, na kwenye ardhi hii ulioilalia nitakupa wewe pamoja na nini? Pamoja na uzao wako. Hii ni roho wa Mungu amekwenda kuwasiliana na kumbukumbu ya Yakobo pamoja na hisia ya Yakobo. Na Yakobo anaamka mahali pale, anakuwa anatamka kwamba hakika mahali hapa yuko Mungu, hakika mahali hapa kuna mlango wa mbinguni. Lakini kueleze namna hii, ndoto ile ilibadilisha maisha ya Yakobo. Yakobo alikwenda alikokwenda kwa miaka yote aliyopitia, lakini bado aliweza kurudi mahali pale, kwa sababu Biblia inatueleza kwamba baada ya kuota ndoto ile mahali pale alijenga madhabahu, aliweka madhabahu na akamwambia Mungu, kama utanirudisha huko nako kwenda, kama utaweza kuniweka salama na kunirudisha mahali hapa, nitakutolea nini? Nitakutolea zaka, kwamba chochote nitakachokichuma kutokea kule nitakuja kukupa sehemu ya 10 ya kile ambacho nimefanya nimekichuma. Na Biblia inaonyesha kwamba alifanya hivyo. Lakini niseme kitu kimoja, Mungu alibadilisha hatima ya Yakobo na alitekeleza kile alichokisema kwa Yakobo kwamba uzao wake, watoto wake wale 12, ndipo mahali ambapo mpaka sasa hivi tunaita taifa la Israeli. Kwa kupitia ndoto Mungu aliweza kusema na Yakobo kuweza kutimiza ahadi ile ambayo Mungu aliahidi kwa Yakobo na mwisho kabisa akaweza kuitimiza. Nikupe mfano mwingine katika ndoto hizi za kiungu. Mchukulie mfano Yusufu. Mchukulie mfano Yusufu. Yusufu alikuwa ni maarufu sana kwa kuota ndoto, mpaka ndugu zake walimuita muota ndoto. Lakini ukiangalia Yusufu, ndoto zake zote alizoziota, inawezekana Biblia haijaweka kumbukumbu zote, lakini ndoto zake zote alizoziota ambazo zimewekwa kwenye kumbukumbu ya Biblia ni ndoto zile ambazo Roho wa Mungu alikwenda kuwasiliana naye. Kwa maana yake hizi ndoto zote alizokuwa akiziota Yusufu zilikuwa asili yake au chanzo chake ni ndoto ambazo zilikuwa zinatoka kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 37 Mstari ule wa 4 mpaka wa 11 utaona Mungu hapa anaongea kitu maalum sana kwa anaongea mtu maalum sana kwa Yusufu. Hapa Mungu anamuonyesha Yusufu hatima yake, kesho yake kupitia ndoto hii. Hatima yake na hatima yake. Na katika ndoto hii anamuonyesha kile kitakachokuja na ambacho hicho kitu kilikuja kikitimia miaka mingi, miaka mingi ijayo. Ukisoma katika andiko hili ambapo nimesema nimesema kwamba ni Mwanzo 37 mstari ule wa 4, mstari ule wa 4, tuanzie pale mstari wa 4 utakwenda mpaka mstari wa 11. Ndugu zake wakaona kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia na wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Lakini tunaona kwamba anaelezea hapa Yusufu akaota ndoto, mstari wa 5, akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Biblia inatuambia kwamba akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii. Niliota, niliota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka na ikainama mbele ya mganda wangu. Kwa hiyo utaona kwamba hapa alikuwa hii ndoto, hata ndugu zake akasema kwa maana yake, hata baba yake alimkemea, kwa maana yake sisi tutakuja kukusujudia wewe, maana yake sisi tutakuja kukaa chini yako. Angalia, miaka mingi ilipita, miaka mingi ilipita, Yusufu akajikuta yuko kwenye nchi ya Misri, ambapo kumbuka aliuzwa na ndugu zake, walikuwa na mpango wa kumuua. Kumbuka akanunuliwa na Potifa. Potifa baadaye akatokea aliyotokea, akatupwa gerezani. Kutoka kule gerezani akatafsiri ndoto ya wale ndugu wawili. Wale ndugu wawili, mmoja alikwenda kurudi kwenye nyumba ya mfalme kufanya kazi kwa mfalme. Akiwa anafanya kazi kwa mfalme, anasema mfalme aliota, Farao aliota ndoto, ambao ndoto hii yule ndugu wale wachawi wote, mazingaombe wote, wanajimu wote wa Misri walishindwa kutafsiri hii ndoto. Lakini yule ndugu akakumbuka kwamba yuko mtu anaitwa Yusufu kule gerezani alinitafsiriaga hii ndoto. Na kumbuka Yusufu alimwambiaga kwamba usinisahau kwenye nini, utakaporejeshwa kwenye nini, kwenye ukuu wako. Hapa sasa huyu ndugu anakumbuka, anakuja kumleta Yusufu, anamwambia Farao habari za Yusufu, naye Farao anamuita Yusufu, na Yusufu anakwenda kutafsiri ndoto hii kwa nani? Kwa Farao, ambapo Farao anaota ndoto inayoonyesha kwamba miaka 7 ya vitu vinono, ya mazao mengi, na miaka 7 ya njaa. Na kupitia tafsiri hii Yusufu anakwenda kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri. Na kupitia ndoto hii kwa mara ya kwanza ndipo Yusufu aliwaita ndugu zake wote walikwenda kununua chakula, lakini aliwaita ndugu zake wote wakaenda kwenye nchi ya nini? Nchi ya Misri, yeye akiwa waziri mkuu. Na kwa mara ya kwanza aliwapa na ardhi ya kwenda kuishi ambayo ilikuwa ni ardhi ya Gosheni. Kwa mara ya kwanza aliwakinga kutoka kwenye balaa la njaa. Kwa mara ya kwanza aliweza kutunza ule uzao wake usiangamie, ndipo waliweza kuja kufikia nchi ya nini? Nchi ya ahadi. Ahadi ipi? Ile ambayo baba yake Yakobo alikwenda kuahidiwa na aliahidiwa na Mungu kwamba nitakupa, katika ndoto ile aliyokuwa akiota malaika wakipanda na kushuka kwenye ngazi kutoka mahali alipokuwa amelala kuelekea mbinguni. Kwa utaona kwamba Yusufu maisha yake yote Mungu amekuwa akisema naye kupitia ndoto na kumpa ujumbe wa kuweza, na ambapo alimpa ujumbe ambao ulibadilisha kabisa hatima yake. Kwa utaona Yusufu, Mungu alileta ndoto ambazo zilibadilisha hatima yake, lakini ni ndoto hizi hizi ambazo nimesema kwamba zilibadilisha hatima ya familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaona kwamba Yusufu ndoto zote alizoziona, chanzo cha ndoto zake kilikuwa ni Roho wa Mungu. Chanzo ya ndoto zake ilikuwa ni Roho wa Mungu. Naomba nikupe mfano wa mwisho katika eneo hili. Huyu namwongelea Yusufu, Yusufu baba yake na Yesu. Huyu ni Yusufu baba yake na Yesu, baba yake na Yesu wa duniani. Okay. Biblia inatueleza hivi katika Mathayo 1 mstari ule wa 20. Hapa Mungu anaongea na Yusufu kwa sababu Biblia inatueleza kwamba baada ya kugundua Maria ni mjamzito, Yusufu akapanga, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu mwema, mtu mwenye hekima, alipanga kumwacha Maria kwa siri. Usiku Biblia inatueleza kwamba usiku alipokuwa kwenye ndoto, malaika wa Bwana alimtembelea akamwambia, usimwache Maria kwa sababu mimba aliyobeba au ujauzito aliobeba ni ujauzito uliotokana na nini? Na Roho Mtakatifu.
Sawa? Kwa hiyo mchukue awe mke wako na akampa maelekezo yote. Biblia inasema kwamba ndipo alipomchukua Mariamu na kama unavyojua habari yote. Lakini kuna siku nyingine ambapo Yusufu alitokea kwenye ndoto na nani? Alitokea kwenye ndoto na malaika baada ya Yesu kuzaliwa. Akaambiwa mchukue mtoto umkimbize wapi? Umtoroshe umpeleke Misri, kwa sababu Herode anapanga kufanya nini? Kuja kumwangamiza. Yusufu. Biblia inatuambia Yusufu alipoamka alimchukua Mariamu mkewe, akamchukua na Yesu akaenda nao Misri. Alimwambia akakae huko. Malaika alimwambia akakae huko mpaka ambapo Herode atakapofanya atakapokufa. Tukisoma Mathayo 2:19 tunaona Yusufu, Biblia inatuambia hivi. Biblia inatuambia hivi: hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Kwa hiyo utaona kwamba baada ya Herode kufa, bado malaika wa Mungu alikwenda kumjulisha kwamba jamaa ameshakufa huko, sasa unaweza ukanini? Unaweza ukarudi. Jamaa amekwisha kufa huko. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu hufanya mawasiliano na wanadamu. Roho wa Mungu hufanya mawasiliano na wanadamu. Kwa nini namuita Roho wa Mungu? Hapa kwa Yusufu anaitwa malaika. Kwa Yakobo anasema alisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yusufu mwana wa Yakobo, Biblia inatuambia kwamba tazama nimeota ndoto. Sijui tunaelewana. Lakini ndoto hizi zote hizi hazikuwa na uharibifu kwenye maisha yao. Hazikuwa leta madhara yoyote kwenye maisha yao. Maana yake chanzo cha ndoto hizi ni Roho wa Mungu. Chanzo cha ndoto hizi ni Roho wa Mungu. Naomba nikupeleke kwenye chanzo cha pili cha ndoto. Chanzo cha pili cha ndoto kinaitwa mawazo yetu. Chanzo cha pili cha ndoto kinaitwa mawazo yetu. Mawazo yetu au kwa kifupi tu, hizi ndoto kwa kitaalamu tunazitaga nightmare. Nightmare ni pale ambapo mwanadamu mchana kutwa amekuwa akishinda akitafakari jambo fulani ambalo limekuwa likimsonga. Amekuwa au amejihusisha katika mazungumzo fulani au ameshiriki jambo fulani ambalo limesisimua hisia zake na maisha yake. Aha. Anapolala basi hisia pamoja na kumbukumbu zake zinaweza likafanya marudio ya lile tukio, likarudia lile tukio, likafanya kama mrejesho wa lile tukio, likalipitia upya lile tukio. Maana yake ndoto hii chanzo chake sio Mungu, chanzo chake mawazo ya mwanadamu aliyokuwa ameyabeba. Mawazo, zile kumbukumbu alizokuwa amezibeba. Kwa utakuta kwamba mfano watoto wana hizi ndoto sana. Mtoto amecheza na mwenzake anaitwa Gerard, wamecheza sana au wakagombana, walikuwa wanagombania jambo fulani. Mtoto akilala utamsikia kabisa amelala anaongea kwa sauti kabisa, ndoto ya sauti kwa sauti kabisa, Gerard achia kitu changu, Gerard achia gari langu, au Gerard achia mpira wangu. Sijui unaelewa. Maana yake zile kumbukumbu zimeretrieve, lile tukio bado limekwenda kurudiwa tena kupitia nini? Kupitia ndoto. Kwa inawezekana mtu akawa na mabishano na mtu ikarejea. Mzekana mtu anaweza akawa na hasira kali, lile jambo likajirudia, au kuna kitu kimemvunja mtu moyo, ile tukio ikajirudia. Au kwa mfano mtu amekwenda kwenye msiba, kutokana ile jambo ni tukio kubwa kwenye maisha yake, ukajikuta kwamba anapokuwa amelala lile tukio likaendelea, anaweza kana anaendelea kwamba wanalia au wako wanapika chakula kwenye msiba au tukio fulani. Maana yake ile ndoto haina, na mara nyingi zote ndoto za namna hii hazina maana yoyote, hazina ujumbe wowote, bali ni kumbukumbu za mwanadamu. Kwa hapa nitakaa kwa kifupi sana. Naomba nikwambie aina ya tatu ya ndoto. Naomba nikwambie aina ya tatu ya ndoto. Ndoto hizi za aina hii ya tatu ya ndoto, watu wa Mungu, ni ndoto zile ambazo roho mchafu amekwenda kutembelea mwanadamu. Roho mchafu amekwenda kumtembelea mwanadamu. Aha. Hizi ndoto, watu wa Mungu, na mahali hapa na kwa hapo baadaye kwa video zinazokuja nitakwenda kupafafanua kwa undani sana na kwenda kuchukua ndoto za aina moja moja na kuweza kuziangalia. Hapa ni ambapo pale roho mchafu amekuja kumtembelea mwanadamu. Sasa hizi ndoto zinaweza zika chanzo chake ni tunaziita roho mchafu, lakini inawezekana ikawa ni uchawi umetumwa kwa mwanadamu. Inawezekana kabisa ukawa ni uchawi, yani kwamba mwanadamu mmoja, mchawi mmoja huko mlozi amekaa akatengeneza kwamba roho mchafu amtembelee mwanadamu ili kuweza kupandikiza kitu fulani kwenye maisha ya huyo mwanadamu. Inawezekana huyo mtu amechochea hisia Ambayo imefungua mlango. Kwa mfano, mtu anaangalia pornograph kwenye simu, anaangalia picha chafu za ngono kwenye simu, maana yake atafungua mlango wa roho mchafu kuja kumtembelea kama jini mahaba au mume wa kiroho au mke wa kiroho, na atajikuta anaanza kuota ndoto za kufanya mapenzi. Tunakwenda kwa pamoja. Lakini inawezekana pia huyu mwanadamu akawa amekwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya ushirikina. Utajikuta kwamba yule mganga wa kienyeji anaweza kuja kumalizia matendo ya uchawi, kwa sababu kumbuka, ukienda kwa mganga wa kienyeji anakufanyia tu vitu ambavyo kwako vinasikika kama vitu vizuri. Maana yake vile vitu vya kukufunga, mganga wa kienyeji yote lazima akufunge ili uendelee kuwa mteja wake. Lazima akufunge ili uendelee kuwa mtumwa wake, kwa sababu hana uhakika kuna mtu mwingine, kuna mjinga mwingine atapatikana, mjinga ambaye anayekuzidi wewe uliokwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo maana yake lazima akukamate wewe mjinga mmoja, akuhakikishe kwamba amekushikilia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya kukufanyia vyovyote alivyokufanyia, akakuchanja pale, akachukua agano la damu, na sasa ana kitu cha kuweza kukuingilia kwenye maisha yako. Lazima akujie kwenye ndoto, lazima akujie au atume roho yake au majini yake yakujie kwenye ndoto na yaweze kufunga kitu. Ndio hapa utaona kwamba mwanadamu anaota ndoto anakula chakula. Maana yake kula chakula, anaingizwa kwenye agano la kudumu. Anaingizwa kwenye agano la kudumu. Kwa hizi ni aina za ndoto, watu wa Mungu, ambazo zinatokea kuzimu. Hizi ni aina za ndoto ambazo asili yake ni ibilisi shetani. Hii ni aina za ndoto ambazo maana yake chanzo chake kinawezekana wachawi, washirikina, watu waovu. Ndio ndoto hizi. Maana yake roho yule mchafu anaofanya kazi kutoka kwa shetani ndiye anakuja kutembelea kumbukumbu na hisia za mwanadamu na kuweza kuachilia kitu. Na ndoto hizi, watu wa Mungu, kazi yake kubwa ni kupandikiza. Kazi yake kubwa ni kuharibu. Kazi yake kubwa ni kuvuruga. Kazi yake kubwa ni kuua hatima ya mwanadamu. Tofauti na zile ndoto ambazo tumekuambia aliota ndoto Yusufu hatima yake ikabadilika. Aliota ndoto Yakobo akipata ujumbe fulani. Hizi ndoto mara nyingi zinakuja kufanya uharibifu mkubwa. Sasa basi, hapa kuna siri kubwa sana. Ila mara nyingi sana katika hizi ndoto unaweza ukaota ndoto umetembelewa na mwanadamu ambaye akakufanyia kitendo cha uovu au akakupa ujumbe wa uovu, au unaweza ukaota ndoto ya mnyama, au unaweza ukaota ndoto ya ndege, au unaweza ukaota ndoto ya eneo. Kwa mfano, watu wengi wamekuwa wakiota ndoto ana miaka 45 au ana miaka 30 au ana miaka 28, lakini anaota yuko kindergarten, shule ya awali kabisa, akiwa mdogo, amevaa kaptura yake, amevaa sketi yake, hiyo akiwa mdogo yuko kwenye shule ya kindergarten. Au anaota yuko kwenye shule ya msingi, anafanya mitihani, na kwenye mitihani ile anafeli. Au yuko shule ya msingi anachapwa viboko, maana yake anapewa adhabu. Hizi ni aina ya ndoto ambazo zinaashiria kwamba maisha yako yamerudishwa nyuma. Kwa hiyo hii ndoto adui amekuja hapa kuhakikisha anarudisha maisha yako nyuma ili usipige hatua mbele. Na utaona baada ya ndoto hizi tu utaona vitu vinaanza kuharibika. Vitu vinakuwa viendi. Unafanya kazi au hakuna matokeo yanayotokea. Unaweka mipango, hakuna kupiga hatua. Kwa hiyo unakuwa stagnant, unakuwa au stawi tena, au songi mbele tena, au pigi hatua tena, kutokana na hizi ndoto ambazo zinakurudisha kwenye maisha ya zamani. Inawezekana ukaota hata uko kwenye nyumba ya zamani ambayo ulishahamaga miaka 10 iliyopita, au ukaota kwamba uko kwenye mtaa ambao uliishigi miaka kadhaa iliyopita. Au inawezekana ukaota ndoto kwamba uko kwa mwanamke au mwanaume ambao ulikuwa naye na mahusiano naye miaka 40, ya miaka 30, miaka 20, 10 iliyopita. Baadhi ni ndoto vile zile ambazo zinakupa ishara ya kufanya nini? Ya kurudi nyuma. Lakini niseme jambo hili hapa ambalo watu wengi sana wanalielewa. Katika ndoto hizi tunakutana katika vyanzo hivi vya ndoto ambazo vinatoka kwa adui Ibilisi Shetani ambaye roho mchafu huzileta. Tunakutana na ndoto moja ambayo ni muhimu sana na imeharibu maisha ya watu wengi sana. Hii inaitwa ndoto ya jini mahaba, au watu wengine tumekuwa tukiita kitaalamu mume wa kiroho au mke wa kiroho, kwa sababu nimesema ndoto hii inawapata wake kwa waume. Ndoto hii ni ndoto ambapo mwanadamu anaota akifanya mapenzi kwenye ndoto. Na ndoto hii ndio inajibu lile swali kwamba je, mwanadamu anaweza kuwa na mahusiano na mapepo? Mwanadamu anaweza kuwa na mahusiano na mapepo? Tukasema ndio.
Ndoto hizi zinajibu hivyo kwa sababu ndoto hizi mara nyingi sana mwanadamu anapoanza kuota anafanya mapenzi kwenye ndoto, haraka haraka ukija ukianza kuchunguza hatua zake, kama yuko kwenye ndoa au yuko kwenye mahusiano, mahusiano yake yataanza kuvunjika. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ndoto haya mahusiano, hii kitendo cha yeye kufanya mapenzi ni kweli kabisa wamejamiana kwenye ndoto. Na ukichunguza ndoto za namna hii zilianzaga awali kwa mahusiano kuanza. Ilianza awali kwa mahusiano kuanza. Aidha mtu mmoja anaweza kuambia, kama mwanamke anakuambia niliota niko kwenye harusi, nimevaa shela au nimevaa gauni nzuri sana, maana zinakuja kwa kificho, nimevaa gauni nzuri sana na nimeshika zawadi, au nimevaa pete nzuri sana, au nimevaa saa, chochote kile. Lakini kwenye hii harusi sikuwa namuona bibi harusi, lakini ilikuwa kama mimi ndio mhusika mkuu, iko kama nilikuwa naulizwa kila kitu. Maana yake ndugu yangu, hiyo ni harusi yako, sio ulikuwa unaolewa na hilo pepo. Hilo pepo lilikuwa linafunga ndoa na wewe. Na hizi ndoto hizi tunazitaga, chanzo chake ni marine, maana yake ni roho za kutokea kwenye maji. Hizi ni aina za roho chafu zinazotokea, asili yake zinatokea kwenye maji. Kuna aina ya mapepo ambayo yanaishi kwenye maji. Kuna aina za mapepo zinaoishi angani ambayo ni mbingu ya pili. Tunasoma katika kile kitabu cha Danieli, Danieli alizuiliwa, majibu ya Danieli yalizuiliwa, ambapo malaika Gabriel alikuwa akileta majibu ya Danieli yalizuiliwa na yule mkuu wa anga la guba ya Uajemi. Mbingu ya pili hapa kuna vitu vichafu sana vinaishi hapa, roho wachafu wameweka makao hapo. Hilo ni somo la siku nyingine. Kuna aina za mapepo ambao wanaishi kwenye misitu. Kuna aina za mapepo ambao wanaishi kwenye juu ya mawe. Kuna aina za mapepo za aina nyingi sana. Kwa hiyo utaona kwamba hizi ndoto za jini mahaba, vyanzo vyake ni roho za chini ya maji. Na ndio maana mtu akikomaa kwenye hizi ndoto anakwambia naendaga chini ya maji, na kule chini ya maji kuna himaya kabisa. Yaani kuna mahali, kuna mitaa, kuna magari, kuna maisha kabisa. Na kule nikikaa kabisa nina na kule yani kule nikifika kuna watu wananitumikia, kuna watu wanisujudia. Maana yake wewe tayari ushakuwa malkia, au wewe kule tayari ni mfalme. Kama mwanaume wewe ni mfalme, maana yake umeoa malkia wa chini ya maji. Kwa hiyo kama ni mwanamke umeolewa na mfalme wa chini ya maji, maana yake kule ni malkia. Watu wanakutetemekea, unatengewa kiti na vitu vingine. Ni maisha ya raha kweli. Na watu wakianza kutaga ndoto za namna hii, maisha yao ya kawaida yanaanza kuaga mapweke sana, kwa sababu kwenye ndoto wana experience kitu ambacho ni raha sana, ni burudani, maisha mazuri. Akija huku ameamka, kuna kodi ya nyumba, kuna ada ya watoto, kuna marejesho na mikopo. Mtu huyu anaanza kuishi maisha ya kipweke mno, maisha ya kipweke mno, kwa sababu tayari ameanza kuenjoy yale maisha kwenye ndoto, kule kusadikika cha kwenye ndoto ameanza kukuishi na ameanza kukuenjoy. Kwa hiyo nianza kusema namna hii, ndoto hizi zimeharibu maisha ya watu wengi sana. Ndoto hizi zimekuwa vyanzo vya magonjwa. Ndoto hizi zimekuwa vyanzo vya mahusiano kuvunjika. Nikwambie hivi, 75% za taraka unazozijua duniani, taraka, ndoa zimevunjika, mahusiano yamevunjika, chanzo chake ni hii roho ya jini mahaba. Mtu anayeota roho ya jini mahaba lazima afilisike. Lazima afilisike, kwa sababu haruhusiwi kumiliki uchumi. Biblia inasema hivi, fedha ni majibu ya kila kitu. Haruhusiwi kumiliki uchumi kwa sababu anaishi kwenye uchumi wa kusadikika. Anaishi kwenye uchumi wa kusadikika huko ambako anakoishi kumekamilika. Ana mume, ana mke, ana watoto, anazaa, nguo anazo, kila kitu anacho. Yani kila kitu anacho kule kwenye ule ulimwengu wa ndoto. Lakini sasa maisha yako ya duniani huko lazima yaharibike. Kitu cha tatu utaona kwamba madhara ambayo yanaonekana katika hizi ndoto za jini mahaba, lazima ukose kibali na wanadamu. Kwa nini unakosa kibali na wanadamu? Kwa sababu tayari umeshaanza kuwa na mahusiano nini na mapepo. Mapepo ndo amekuoa, mapepo umeyaoa. Kwa hiyo lazima ukose kibali na wanadamu. Kwa hiyo utaona kwamba mahusiano na wanadamu kwako yanapungua, na sababu kubwa hasa ambayo inafanya mahusiano na wanadamu yasiwepo au ukose kibali kwa wanadamu, ili usiweze kusaidikika kwenye ile ambalo unaolipitia, usiweze kupata msaada. Kwa sababu kumbuka, ukikaa na watu vizuri watakwambia njia ya kufanya. Ukikaa na watu vizuri utakutana na vitu kama hivi ninavyosema, ambao naongea vitu kama watakwambia hebu sikiliza video hii itakupa ufumbuzi huu, hebu muone mtumishi huu anaweza kukusaidia kwenye hili. Utatengwa na watu ili ujumbe wa kukusaidia usiweze kukufikia, solution isiweze kukufikia. Kwa maana yake utakuwa una roho ya kukataliwa. Ndugu, ukikutana na watu wa namna hii, kama ni mama anakataliwa mpaka na watoto wake aliowazaa, Utaweza ukatafuta uchawi kwa watu, lakini no, kuna jini mahaba limeshafunga ndoa na wewe, mpaka watoto kuzaa hawakuhitaji, ndugu hawakuhitaji, watu waliokuwa wa karibu hawakuhitaji tena. Unatengwa na kila mtu, una roho kukataa, unakuwa kama unanuka, unakuwa kama unanuka, kila mtu anakukataa. Ushawahi kuendaga mahali watu wanapiga story, wewe ukitokea watu wananyamaza, wanatawanyika. Haya ni madhara ya roho ya jini mahaba. Na wamekuwa tukilaumu mashangazi zetu, tukilaumu wajomba zetu, babu zetu, bibi zetu walioko vijijini kusema wamekuloga na nini. Hii ni roho ya jini mahaba. Yes, unaweza ukatupiwa kwa kulogwa, lakini unaweza ukaipata kutokana na tabia zako. Watu wote waliokuwa wanafanya masturbation au wanafanya masturbation. Masturbation ni kitendo kile cha kujichua, kupiga punyeto. Lazima ubebe hii roho ya jini mahaba. Ukianza kujifurahia, kujifurahisha mwenyewe, kujinajisi mwenyewe, pepo litapata mlango kwamba kumbe huyu anaweza kujifurahisha mwenyewe, basi hata mimi naweza kumfurahisha. Kwa utaingilia, utaolewa au utaoa. Na wako wanaume walioolewa na majini mahaba. Wako watu wanafanyiwa vitendo vibaya sana na majini mahaba. Na yakikomaa, ndugu, mtu anakuambia anaweza kakaa kwenye daladala, anaweza kakaa kwenye basi au kwenye gari, au anaweza kakaa mwenyewe sebuleni, akipitia usingizi dakika 3 tu anaweza kaamka tayari ameshachafuka, tayari wameshampitia. Kwa ni hali ambayo imeharibu sana maisha ya watu. Kwa muda ambao Mungu atatupa, ili somo tutakwenda kwa undani sana, na nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuweza kujitoa katika ndoto hizi za jini mahaba. Nitakwenda kukupa maombi ya jinsi ya kuomba kujinasua na ndoto hizi za jini mahaba. Kwa leo natamani sana niishie hapo. Tumekwenda kuangalia aina tatu za ndoto au vyanzo vitatu vya ndoto, ambapo nimesema ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu ambazo chanzo chake ni Roho wa Mungu. Nikasema cha pili ni ndoto ambazo zinatokana na mawazo yetu au uzoefu tuliopitia kwa siku, ambapo kumbukumbu zinajaribu kujirudia, ambapo nimesema ni nightmare. Nikasema aina ya tatu ya ndoto, nikasema ni zile ndoto ambazo zinatokana na roho mchafu, ambaye chanzo chake ni roho mchafu, yule ibilisi ambaye ni adui wetu, ambaye anazileta mara nyingi zile ndoto zinakuleta kwenye maisha yetu ili zibadilishe hatima yetu, zibadilishe maana yake kwa kuvuruga hatima zetu. Zinakuja kwa ajili ya kuua, zinakuja kwa ajili ya kuvuruga, zinakuja kwa ajili ya kuvunja na kuteketeza vitu vyema ambavyo Mungu amevikusudia kwa watu. Siku ya leo naomba niishie hapo, lakini kuombe tu ndugu yangu, kama huja subscribe tafadhali subscribe kwenye channel hii ili uweze kuwa kati ya watu ambapo kila tukituma masomo mazuri kama haya yaweze kukufikia. Lakini kuombe pia gonga kwa kakengele ili kila mara tutakapoposti ikaweze kukupa taarifa kwamba kuna posti tayari imepostiwa. Lakini kuombe kwa namna pekee kabisa ni kuombe ushare na watu wengine ili watu wengi waweze kujua habari ya channel hii, waweze kujua habari ya masomo haya ambayo ninayaleta kwako mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kubadilisha ufahamu wako, kukujaza maarifa, kukujenga, kukupa hatua, kukukomboa, kukunasua mahali ulipokwama. Inawezekana uko unapitia kwenye hali ambayo ulikuwa hujui nini chanzo chake, lakini nimekuja kukuambia kwamba ndoto ni sehemu kubwa ya maisha yetu na ni muhimu sana tujifunze somo la ndoto. Kwa hiyo nikuombe ukae tayari kwa ajili ya somo ambalo linafuata, ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ya somo letu la ndoto pamoja na maono. Mpaka wakati mwingine, asante sana kwa muda wako. Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukulinda, Mungu azidi kukuinua na kila tamanio la moyo wako liweze kutimia. Shalom.